Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost hapa taarifa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Lakini kitu ambacho mimi kimekuja na kunistua zaidi ni baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba ZUCHU atakuwepo kwenye Young Famous and Africans season 3. Unaona bwana, na hivi vitu vyote ambavyo wanavifanya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, Mange Kimambi anakuambia kwamba ni kwa ajili ya show. Unaona bwana, yani matukio ambayo wanakuwa wanayafanya kwenye mashow yao, kukisiana, kufanyaje, unajua zile. Mange Kimambi anakuambia kwamba ni kwa ajili ya show yao ya Young Famous and Africans. Na sio tu ZUCHU, manake sasa na Shakib pia yumo kwenye mchezo. Unaona bwana, na Shakib pia yupo kwenye mchezo wa Young Famous and Africans, na ndio maana hata uliweza kuona waliweza kufunga ile ndoa, na ile ndoa bwana ilikuwa chini ya usimamizi wa Netflix. Kwa maana yake kila mmoja anaingia mle na mpenzi wake. ZUCHU anaingia na mpenzi wake ambaye ni Diamond, Shakib anaingia na mpenzi wake ambaye ni Zari Boss Lady. Au kwa muda, kwa mara nyingine tunasema kwamba Zari Boss Lady anaingia na mpenzi wake, Diamond Platnumz anamuingiza pia mpenzi wake. So yeah, Mange Kimambi amekuja na kuandika kwamba hongera sana dogo lake kwa kuweza kushinda tuzo by the way ya MTV EMA au MTV Europe Music Award. Anasema hongera sana mdogo wake, dogo lake, endelea kutuwakilisha duniani. Sasa hebu achana na madawa. Nakwambia kwa upendo kabisa, seek help, nenda rehab before it's too late. Na kuomba sana fans wako watanitukana kwenye hii posti bila kujua mimi nakwambia hivi kwa sababu nakujali zaidi yao. Anasema if you don't seek help, mwisho wa siku haitakuwa nzuri. Anasema kwamba mpaka na King'ang'a pia umeanza kumuingiza huko kwenye madawa. Do. Anasema ngojeni niwape umbea wa up kidogo. ZUCHU King'ang'a atakuwepo kwenye season 3 ya Young Famous and African. Ndo hizo pirika zao za mapenzi mnazoziona siku hizi. Anasema kwamba wana record for the show. Na ndio maana siku hizi mnamuona King'ang'a anapendeza pendeza, wanamvarisha sababu ya hiyo show. Anasema kwamba watu wa Apple nishawapa hii toka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, kama vile Andile alivyoingiza madem zake kwenye show, na Diamond Platnumz pia next season pia akaleta madem zake. I think anasema hata Tanasha Donna Oketch pia ataapia kwenye show. Mambo ni mazito. Mambo ni mazito sana. So hii ni breaking news tena nyingine. Mange Kimambi hapa ameedit huu ujumbe na ameandika hivyo kwamba bwana Tanasha pia atakuwepo pia kwenye hiyo show. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo yani issue ni kwamba yani mambo yalikuwa yanakuwa mengi kwenye lebo na jukwani pia, yani simo. By the way, huyo ameandika madudu hata ieleweke ni nini. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi ukimsapoti mwanzo kwenye hizi tuzo sina kesi na wewe. Ila Diamond Platnumz kaka yetu kama kweli anatumia madawa aache mara moja kweli tena. Yakaja akasema kwamba kama unataka kusuka hujui msusi mzuri, okay. Yakaja akasema pia kwamba congratulations apewe mawe yake Diamond Platnumz ila aache madawa. Yakaja akasema kwamba sasa hii inamfuata inbox, kwamba sasa hii ni bora ungemfuata inbox. Sio poa kumwandika hapa bwana. Anasema kwamba kama ana changamoto hiyo. Yakaja akasema mbona madawa? Yakaja akasema kwamba haina budi sasa, kwa sababu kwamba caption ni fupi sana. Yakaja akasema kwamba ndo namuanika sasa hivi dada wa taifa. Anasema kwamba nilikuwa nimekumisi sana. Yakaja akasema kwamba hatumii madawa bwana. Anasema kwamba huyu akaja anasema kwamba yeye waga siku zote anatumia tu Pepsi. Naona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz hatumii madawa bali waga anatumia tu Pepsi. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi bado hujasema. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nakula madawa na bado tuna kwamba tunakula madawa na bado tunawanyosha.
Yakaja akasema bado hujasema, yani mpaka useme. Yakaja akasema kwamba king'ang'a. Yakaja akasema kwamba akawatagi pale Wasafi TV, WCB Wasafi, Baba Levo na Diamond Platnumz. Anasema kwamba na tuzo hizo yeye ndo anaongoza kuchukua mara nyingi sana. Anasema wanaija wanatafutana. Okay. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz is more than do. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz asafisha hali ya hewa. Yakaja akasema kwamba wewe demu sijui unatakaga nini kwa huyu Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba toka huko umemuona anavovuta, kwamba toka huko umemuona anavovuta hizo hayo madawa. Yakaja akasema Mange Kimambi, nimechafua hali ya hewa, waambia waende kwenye app. Yakaja akasema kwamba kila mmoja na starehe yake jamani bwana. Msitake kutuchanganya na kuingiliana kwa starehe. Yakaja akasema jamani eleweni neno madawa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba du, kama ni kweli basi Diamond Platnumz inabidi aache mara moja kutumia madawa. Huyu akaja akasema kwamba mimi siamini jamani kama ni kweli Diamond Platnumz anakula madawa. Yakaja akasema tudilini na umbea jamani, huyu Diamond Platnumz tumwache. Huyu akaja akasema pia kwamba Dada Mange nipazie sauti. Anasema kwamba imagine jana mzee katoka kuangalia mpira kaja ndani kalipiga kwamba kaja ndani kalipiga sufuria la nyama teke, na mimi nilikuwa sijala bado. Anasema tena mara ya mwisho kula nyama ilikuwa ni miezi 4 iliyopita. Ulikuwa ni mwezi wa 4. Okay. Anasema kwamba hivi ni haki kabisa kweli. Nakwambia mie sijala. Anasema nikale kwenye kwamba nikale kwa Pacome na Maxi Nzengeli. Anasema kwamba kisa tu ni shabiki wa Yanga. Asubuhi kwamba kisa tu nashabikia Yanga. Asubuhi ya leo kaamka anaanza kusema humu ndani watu washakuwa watoke wakajitegemea. Nikamwambia baba naacha kushabikia Yanga. Anasema kwamba tusije tukufarakana bure kisa nikaja nikakosa ugali kisa Yanga. Akaja akasema sasa hapo akupazie sauti ya nini wakati tayari umeshakiri kuacha kushabikia Yanga. Akaja akasema kwamba mbona caption fupi mno, nimekimbia kuwahi kusoma hadi nimejikwaa, kumbe imeishia hapo hapo.